Mheshimiwa Mwenyekiti, niliombe bunge lako lifuatilie kwa karibu hotuba hii ili waweze kuona mageuzi makubwa ya mifugo na uvuvi. Na kwa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa iliyowasilishwa ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya kilimo, mifugo, maji iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu la 99 mifugo na fungu la 64 uvuvi, bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2018/2019. Aidha, niliombe pia bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wa mwaka 2019/2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu leo ili kuwasilisha hotuba yangu. Aidha, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa namshukuru sana Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kushika wadhifa huu. Pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuiongoza nchi yetu kwa uhodari na umahiri mkubwa katika kipindi hiki tangu tuingie madarakani, ambapo ni miaka 4 tu, lakini tumeshuhudia mageuzi makubwa ya uchumi na maendeleo, na amekuwa kiongozi wa mfano wa kuigwa Afrika na dunia. Utendaji wake umewaridhisha wananchi, viongozi na hata taasisi kubwa zinazoaminika kimataifa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwepo kwa kauli za kukatishwa tamaa zinazotolewa na baadhi ya watu, endeleza mapambano ya kusaka maendeleo ya Watanzania, na sisi wasaidizi wako tupo imara na tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana ili matarajio ya Watanzania katika serikali ya awamu ya tano yatimie. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuongoza vyema nchi yetu na kwa hekima na busara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa jimbo la Ruangwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, mbunge, waziri wa fedha na mipango, hotuba zao ambazo zimefafanua vizuri sana mpango mkakati wa serikali katika mwaka wa fedha 2019/2020 yenye lengo la kuimarisha na kuboresha huduma na uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Spika pamoja na Naibu Spika na wenye viti wa Bunge, ukiwepo wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, mnavyoliongoza vizuri sana bunge letu hili tukufu. Imani yangu kuwa mtaendelea kuliongoza bunge hili kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji chini ya Mwenyekiti Muhamudi Hassan Mgimwa mbunge na makamu wake mwenyekiti Christine Gabriel Ishengoma mbunge kwa ushirikiano na maelekezo yao kwa kamati yao nzuri hiyo na ushauri mkubwa ambao wamekuwa wakiuleta kwa kamati. Maelekezo yao hayo mazuri wanaoyatoa katika kipindi chote, hasa katika utekelezaji wa mpango wa bajeti wa wizara ya mwaka 2019/2019 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya mwaka wa 2019 mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nichukue fursa hii kumshukuru naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge wa Mkuranga, pamoja na makatibu wakuu Profesa Elisante Ole Gabriel Mifugo na Dr. Rashid Adam Tamatama Uvuvi kwa ushirikiano wao mkubwa wa katika kuiongoza wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa mara nyingine tena niwapongeze na kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kunichagua na kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa katika kuwawakilisha na kuwatumikia katika bunge hili tukufu. Na bahati nzuri wako pale, na leo imekuwa ya aina yake, msafara huo umeongozwa na Mzee Mpina mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya mifugo.
Katika mwaka wa fedha 2018/19 idadi ya mifugo inakadiriwa kuongezeka ikilinganishwa na mwaka 2017/18 ambapo idadi ya ng'ombe imeongezeka kutoka milioni 30.5 hadi milioni 32.2, mbuzi milioni 18.8 hadi milioni 20, kondoo kutoka milioni 5.5 hadi milioni 5.5. Aidha, kuku wameongezeka kutoka milioni 74.8 hadi milioni 79.1, ambapo kuku wa asili wameongezeka kutoka milioni 38.2 hadi milioni 38.5. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 36.6 hadi milioni 40.6. Nguruwe kutoka milioni 1.9 hadi milioni 2 na punda kutoka milioni 595,160 hadi milioni 636,997. Pia sekta ya mifugo katika mwaka wa fedha wa 2018 ilikuwa kwa asilimia 4.9 na ikichangia asilimia 7.6 katika pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2019, 2018, 2019 biashara ya mifugo imeendelea kuimarika ambapo jumla ya shilingi trilioni 1.4 zimepatikana kutokana na mauzo ya ng'ombe milioni 2,253,100 na mbuzi milioni 2,302,000 na kondoo 385,500 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.1 zilizopatikana katika mwaka wa fedha wa 2017/2018 kutoka katika mauzo ya ng'ombe. Mheshimiwa, mapitio ya bajeti. Mapitio ya mapato na matumizi ya fedha ya sekta ya mifugo katika kipindi cha mwaka 2018/2019 katika hotuba imeainishwa katika para ya 22 mpaka para ya 27 wanaofuatilia kitabu. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2018/2019 wizara ilitarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 18 milioni 467 945 elfu na 100 hadi kufikia tarehe 15 Mei 2019 kiasi cha shilingi bilioni 13 bilioni 33 milioni 853 50,913 kimekusanywa kutoka katika sekta ya mifugo pekee, sawa na asilimia 183.31 ya lengo la makusanyo. Ongezeko hili linatokana na wizara kuendelea kuimarisha udhibiti wa upotevu wa mapato pamoja na marekebisho katika ada na tozo mbalimbali zilizokuwa zinatozwa katika sekta ya mifugo. Mchoro pale unaonyesha, ukiangalia kwenye kitabu cha hotuba inaonyesha kila chanzo cha mapato kimechangia kiasi gani katika ukusanyaji wa mapato hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imepitia orodha ya tozo na ada zinazotozwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, taasisi zake na wizara nyingine chini ya sheria mbalimbali za mifugo na kubaini baadhi ya tozo na ada hizo kuwa ni kero kwa wafugaji na maendeleo ya sekta ya mifugo kwa ujumla. Katika mwaka 2019/2020 wizara imetoa mapendekezo ya kuziboresha na kuomba kuziondoa ili kuondoa usumbufu kwa wafugaji na hivyo kuongeza mapato katika sekta ya mifugo na kutoa huduma ya mifugo kwa wafugaji, ambapo jumla ya tozo 10 zinapendekezwa kufutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeandaa kanuni chini ya sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003, ya sheria ya ustawi wa wanyama na sheria ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2008. Kanuni zilizoandaliwa ni pamoja na kanuni ya uogeshaji wa mifugo. Wizara inatunga kanuni hili ili kukabiliana na kuenea kwa magonjwa yaenezwayo na kupe na wadudu wengine, kukabiliana na tatizo ya uogeshaji wa mifugo usioratibiwa, yani holela, gharama kubwa ya uogeshaji, kutokuwepo kwa takwimu na taarifa ya matumizi ya dawa za kuogesha mifugo, kutokufanyika kwa upimaji wa nguvu ya dawa na za kuogesha mifugo ya kuogesha mifugo na maji ya josho, kutokuwepo kwa usajili na ukaguzi wa majosho, kutokuwepo kwa mgawanyo wa dawa na maeneo yenye usugu, umiliki usioeleweka wa majosho na hatari ya kuchukuliwa ardhi iliyotengwa kwa ajili ya majosho. Namba 2, kanuni inayoandaliwa na wizara yangu ni kanuni ya uzalishaji, uigizaji, usambazaji na uchanjaji wa mifugo. Wizara inatunga kanuni ili kuondoa changamoto za uzalishaji, uingizaji, usambazaji na utoaji wa chanjo nchini. Kasoro hizi ni kama gharama kubwa ya utoaji chanjo, mwingiliano katika usimamizi, utunzaji hafifu wa taarifa na takwimu, kiwango kidogo cha uchanjaji na usiofikia maeneo yote ya magonjwa ya kipaumbele.
Kutokuwepo kwa udhibiti wa uchanjaji wa mifugo nchini na utunzaji wa chanjo. Kanuni, Mheshimiwa, nyingine inayoandaliwa ni kanuni ya uhimilishaji, uhawilishaji, kiini tete na matumizi ya madume bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inatunga kanuni hili ili kutatua changamoto zilizopo katika uzalishaji wa mifugo. Mfano, gharama kubwa ya uhimilishaji, uhawilishaji, matumizi holela ya madume ya mbegu, mapungufu katika utunzaji wa kumbukumbu, mapungufu katika mipango ya utambuzi na uhifadhi wa vinasaba vya mifugo bora na kutokuwa na vyanzo vya uhakika vya utunzaji wa vinasaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni nyingine ni kanuni ya ukamataji ovyo wa mifugo, ukamataji wa mifugo. Wizara inafanya mapitio ya kanuni ya ukamataji wa mifugo ili kuzuia ukamataji holela wa mifugo. Imejitokeza tabia ya baadhi ya wananchi na watendaji wa serikali kukamata mifugo bila kuzingatia haki za mifugo ambazo zimeainishwa katika sheria ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2008 na sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake. Ukiukwaji huu wa sheria umeleta mateso makubwa kwa wanyama kwa kukosa huduma muhimu kama malisho, dawa, chanjo na maji. Hali hii imesababisha mifugo mingi kufa huku ikiwa imeshikiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2019/2020 Wizara itaendelea kukamilisha sheria na kanuni zote za mifugo ili kuboresha huduma ya mifugo na mazao yake. Lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa chanjo za mifugo zinapatikana kwa bei nzuri kwa ajili ya wafugaji, kuondoa tatizo la kuondoa matumizi ya dawa zilizoisha muda wa matumizi na kuendelea kutumika, lakini kuzuia ukamataji ovyo na holela wa mifugo. Maana imefikia mahala kila mtu anafikiri kwamba anaweza akakamata tu mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji na usindikaji wa zao la maziwa. Mheshimiwa, uzalishaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita bilioni 2.4 mwaka 2017/2018 na kufikia bilioni 2.7 hadi kufikia April wa mwaka 2018/2019. Kiambatisho hicho kimeonyesha ikiwa ni ongezeko la asilimia 12.5. Kati ya lita hizo bilioni 1.8 zinatokana na ng'ombe wa asili na lita milioni 900 ni ng'ombe wa kisasa. Ongezeko hilo limetokana na kuongezeka kwa idadi ya ng'ombe wa maziwa kutoka milioni 1,100,000 hadi milioni 1,294,882. Matumizi ya uhimilishaji, hali nzuri ya upatikanaji wa malisho na maji na kuboreshwa kwa mazingira ya uwekezaji, kuongezeka kwa kiwango cha tozo kutoka shilingi 150 hadi shilingi 2000 kwa lita ya maziwa inayoingia kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya mitamba ya ng'ombe ya maziwa 15,097 ilizalishwa na kusambazwa mitamba hiyo. 663,637 ilizalishwa katika mashamba ya serikali na 14,460 kutoka katika mashamba binafsi, ikilinganishwa na mitamba 13,735 iliyozalishwa katika mwaka uliotangulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara inaendelea na mikakati na mkakati wa miaka mitatu wa mwaka 2018/19 hadi mwaka 2020/21 unaolenga kuzalisha mitamba milioni 1 kwa mwaka kutokana na uhimilishaji wa ng'ombe wa asili milioni 3 ili kuongeza uzalishaji wa maziwa. Mkakati huu ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati kabambe wa mifugo wa Tanzania, yani TLMP, ambao umeainishwa kuwa ifikapo mwaka 2020/21 hadi mwaka 2022 idadi ya ng'ombe wa maziwa inatarajiwa kuwa imeongezeka mara 3.8 kutoka 789,000 hadi milioni 2,985,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mkakati huo, wizara imeendelea kuimarisha kituo cha uhimilishaji cha taifa NAIC kupitia mradi wa ushirikiano kati ya sekta za umma na sekta binafsi kwa ufadhili wa Bill and Melinda Gates Foundation. Katika mwaka 2018/19 kituo kimeimarishwa kwa kupatiwa kichambuzi cha mbegu, yani semen analyzer, na madume bora matatu aina ya Borani. Aidha, mradi wa AU IBA umefadhili madume matatu aina ya Saiwa na hivyo kufikia madume 31 ambao tunatoa mbegu pale Nike. Pia katika kutekeleza mkakati huu, mradi umenunua mitungi 71 ya kuhifadhi kimiminika cha nitrogen, yani lita chenye uwezo wa kubeba lita 35, pikipiki 46 na vifaa vingine vya uhimilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019/2020 Wizara itaendelea kuimarisha kituo cha Nike na kukipatia vitendea kazi ikiwa ni pamoja na kukarabati mabanda ya madume, mtambo wa kuzalisha kimiminika cha nitrogen, kutoa mafunzo ya wahimilishaji 600. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Bodi ya Maziwa itaendelea kuratibu na kusimamia usindikaji na biashara ya maziwa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, Bodi ya Maziwa imetoa vibali 692 vya kuingiza maziwa sawa na lita 18,617,659.07 zenye thamani ya bilioni 26.22 ikilinganishwa na maziwa lita milioni 20.9 zenye thamani ya shilingi bilioni 30.29 zilizoingizwa katika kipindi kama hiki mwaka uliopita wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, usindikaji wa zao la nyama na mayai. Uzalishaji wa zao la nyama umeongezeka kutoka tani 690,629 mwaka wa 2018 2019 ikilinganishwa na tani 679,992 mwaka wa 2017 2018 ambao kiambatisho cha kwanza kimeonyeshwa. Hili ni sawasawa na ongezeko la 1.6. Aidha, jumla ya tani 516.63 za nyama zenye thamani ya dola za Marekani milioni 2.16 ziliingizwa nchini mwaka wa 2018/19 ikilinganishwa na tani 1401.96 zenye thamani ya shilingi milioni 4.36 zilizoingizwa nchini mwaka wa 2017/2018 sawa na upungufu wa asilimia 63.8. Upungufu huu umechangiwa na uboreshaji wa mazingira ya uwekezaji, kuongezeka kwa uzalishaji na udhibiti wa uingizaji holela wa nyama kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Machi mwaka 2019 jumla ya tani 1759.12 za nyama zenye thamani ya bilioni 9.4 ziliuzwa nje ya nchi ikilinganishwa na kiasi cha tani milioni 2.6 zenye thamani ya dola za Marekani milioni 5.6 ziliuzwa nje ya nchi mwaka wa 2017 2018. Hii ni pungufu kwa asilimia 48. Katika mwaka huu wa 2019 wizara itaendelea kuhamasisha wadau wa tasnia ya nyama kupitia mashamba darasa ya unenepeshaji ili uwekezaji kwenye ufugaji wa kisasa ikiwemo lanchi na unenepeshaji wa mifugo kufikia ng'ombe 550,000 kwa mwaka. Pia uzalishaji wa mayai umeongezeka kutoka bilioni 3.2 mwaka wa 2017 2018 hadi bilioni 3.6 mwaka wa 2018 19. Kiambatisho namba 1 kinaelekeza. Katika mwaka wa 2018 2019 wizara imejenga mnada wa mpakani wa Kirumi na kuuzindua. Ujenzi wa mnada wa mpakani Longido upo katika hatua za mwisho. Vile vile ujenzi wa kituo cha polisi cha Ujio katika mnada wa mpakani wa Buhigwe, uzio katika mnada wa Kisesia na Nyamatala unaendelea kukamilika mwezi wa Mei wa 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, Operation Nzagamba. Operation Nzagamba. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani, Viwanda na Biashara, Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea na doria maalum ya Operation Nzagamba awamu ya pili ikiwa na malengo yafuatayo: kudhibiti ukwepaji wa ulipaji wa maduhuli ya serikali kwenye biashara ya mifugo na mazao yake unaofanywa na wafanyabiashara wasio waaminifu. Lakini pili, kulinda viwanda vya ndani na kudhibiti uingizaji holela wa bidhaa mbalimbali zinazoingizwa nchini kinyume cha sheria, kanuni na taratibu. Na tatu, kuwalinda wananchi kwa kudhibiti uuzwaji wa bidhaa zisizokidhi viwango vilivyowekwa na TBS na TFDA.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu hii zoezi lililenga maeneo ya viwandani, minadani, mipakani, supermarket na maeneo ya kupumzishia mifugo na maeneo mengine ya ukaguzi na maeneo mengine ya kimkakati. Matokeo ya operesheni hii ni kama ifuatavyo. Moja, jumla ya ng'ombe 207,906, mbuzi na kondoo 266,048, nguruwe 1356, ngamia 10, farasi 9, punda 193, sungura 102, ngozi vipande 162 na mbwa watano walikaguliwa na wamiliki walibainika kuwa na makosa mbalimbali. Jumla ya ng'ombe 46,944, mbuzi 165,115 walikamatwa wakiwa wanatoroshwa kwenda nje ya nchi bila kulipiwa na bila vibali na bila kulipiwa ushuru stahiki. Tatu ni tani 26.3 za nyama za maziwa zilikamatwa zikiwa zinaingizwa nchini bila kibali zilizokwisha matumizi. Narudia namba tatu, tani 26.3 za nyama na maziwa zilikamatwa zikiwa zimeingizwa nchini bila vibali zilizokwisha muda wa matumizi na kuwa na ubora hafifu ambazo zote ziliteketezwa. Nne, vifaranga 26,600, mayai 21,500 viliingizwa nchini bila vibali, navyo vilikamatwa na kuharibiwa kwa mujibu wa sheria. Tani 25,427 za vyakula vya mifugo vilikamatwa na kutaifishwa vilikamatwa vikisafirishwa kwenda nje ya nchi bila vibali. Pia jumla ya katoni 118 za madawa ya mifugo zilikamatwa zikiuzwa katika maeneo yaliyosajiliwa bila kuzingatia utaalamu katika mikoa ya Kigoma, Tabora, Arusha ambako ndiko zilikokuwa zimeingizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika operesheni hii wastani wa makusanyo ya mwezi kabla ya operation, wastani wa makusanyo ya mwezi yalikuwa shilingi bilioni 1.147 ya sekta ya mifugo, lakini operation tu ilipoanza makusanyo yalifikia shilingi bilioni 3.1 kwa mwezi. Hii ina maana kuwa bila udhibiti huu serikali inapoteza wastani wa shilingi bilioni 2 kwa mwezi kwa sekta ya mifugo peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la ngozi. Jumla ya tani 16,012 za ngozi za ng'ombe, mbuzi na kondoo zenye thamani ya bilioni 22.8 zimezalishwa hadi mwezi Aprili wa mwaka 2018/19 ikilinganishwa na tani 15,389,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 22 zilizozalishwa katika mwaka wa 2017/18. Jumla ya kilo milioni 5 384,735.79 za ngozi zilisindikwa kufikia hatua ya wet blue na bidhaa za ngozi zenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 zimesafirishwa kwenda Ethiopia, China, Pakistani, Kenya na India. Kati ya hizo kilo 935,286.5 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.8 ni za ng'ombe na 386,135 zenye thamani ya shilingi milioni 778.96 ni za mbuzi na kondoo. Pia kilo 16,594 ni za ngozi zilizochakatwa, yani crushed leather, zenye thamani ya shilingi milioni 40 185,479 na kilo 26,985.54 ni bidhaa za ngozi zenye thamani ya shilingi milioni 146 177,818 zilisafirishwa kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya rasilimali ya ardhi, maji na malisho. Katika mwaka wa 2018/19 Wizara inaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya maji, kukamilisha mabwawa ya Mbagala, Songwe, Lambo katika kijiji cha Chamakweza, Bagamoyo, visima virefu katika vijiji cha Mpapa, Manyoni, Solanga, Isimani, Iringa. Ukarabati wa bwawa ya Nyakanga Butiama umekamilika na ukarabati wa Lambo katika kijiji cha Wami, Dakawa, Mvomero ambao unaendelea hivi sasa, na hivyo kufanya idadi ya mabwawa na malambo kufikia 1384 na visima virefu kufikia 103. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 2019/2020 Wizara itaendelea kuimarisha upatikanaji wa maji kwa mifugo kwa kufanya ukarabati wa malambo na mabwawa katika mikoa ya Manyara, Pwani, Simiyu, Arusha, Geita, Tabora na kuchimba visima virefu 50.
Utatuzi wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Spika, katika kutatua migogoro ya wizara, wizara imechukua hatua mbalimbali hadi Oktoba 2017 ilikuwa na migogoro 428 katika mikoa mbalimbali nchini. Hatua zilizochukuliwa ni kama ifuatavyo: Kuandaa na kutekeleza mkakati wa kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa migogoro, kuunda timu ya wataalamu kutoka ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya management ya utumishi wa umma na utawala bora, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Chama cha Wafugaji Tanzania kwa lengo la kutatua migogoro katika mikoa mbalimbali nchini. Timu ilifanya kazi katika wilaya za Uvinza, Kasulu, Kibondo, Kigoma, Tanganyika, Mlele ambako ni Katavi, Kalambo na Nkasi, Sumbawanga, Rukwa, Chunya na Mbarali Mbeya, Mkuranga, Kibiti, Rufiji, Kisarawe Pwani, ambapo migogoro 27 kati ya 43 sawa na asilimia 59.26 ilitatuliwa katika mikoa hiyo. Kazi hii inaendelea katika maeneo mbalimbali yaliyobainika kazi hii inaendelea katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba migogoro yote, na kama mnavyoona kwenye picha, mawaziri wako kazini kutatua migogoro mbalimbali ya wafugaji hapa nchini. Kutafuta na kuainisha maeneo ya malisho ambapo wizara imetenga jumla ya hekta 373,076.05 katika kiambatisho cha 12 kutoka katika maeneo yake na vituo vya kupumzishia mifugo, lanchi za taifa, mashamba ya TALIRI, mashamba ya LMUs ili yatumike kwa ufugaji kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mashamba haya yametolewa ili kuweza kuwasaidia wafugaji katika maeneo mbalimbali. Lakini halmashauri za Tunduru, Mpanda, Biharamulo, Muleba na Kyerwa zimetenga jumla ya hekta 199,827.3 kwa ajili ya malisho ya mifugo, pia kupunguza kero za wafugaji. Wizara pia imeanzisha kurugenzi kwa kuzingatia ila migogoro ya mifugo. Wizara imeanzisha kurugenzi kwa lengo la kuendeleza na kusimamia maeneo ya malisho, vyanzo vya maji kwa mifugo na rasilimali vyanzo vya maji kwa mifugo na rasilimali za vyakula vya mifugo, na hivyo kusaidia katika utatuzi wa migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu inatoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa agizo lake alilolitoa la tarehe 15 mwaka wa 2019 kwa mawaziri 8. Agizo hili lilihusisha Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, Mifugo na Uvuvi, Kilimo, Maliasili na Utalii, Maji, Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kushirikiana kwa pamoja kutatua migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi na kuitafutia ufumbuzi wa kudumu, ambapo mawaziri hao walitembea nchi nzima kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inapata majawabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Katika mwaka 2018 wizara iliandaa na kutekeleza mkakati wa kudhibiti magonjwa ya mifugo, matumizi ya dawa, chanjo na viuatilifu vya mifugo nchini ili kudhibiti magonjwa yaenezayo na kupe nchini. Wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutoa elimu na hamasa. Aidha, hadi mwezi wa Aprili 2019 jumla ya michovyo 40,352,258 imefanyika. Kati ya michovyo hiyo ng'ombe ni milioni 22.4, mbuzi ni milioni 12.83 na kondoo ni milioni 5.5. Ili kuchochea zoezi la uogeshaji wa mifugo, wizara yangu ilitoa lita 8823.3 aina ya Parenex yenye thamani ya milioni 300 na kuzigawa kwa majosho 1486 yanayofanya kazi katika mikoa 24. Vile vile, ili kudhibiti ubora wa dawa za kuogesha nchini, wizara kupitia TVRA imenunua kifaa cha kupima ubora wa dawa za kuogesha mifugo, yani HPLC, kwa shilingi milioni 120. Katika mwaka wa 2019/2020, wizara itaendelea kuhamasisha uogeshaji na kutoa dawa za kuogesha mifugo kwa majosho yote yatakayokuwa yanafanya kazi Na tutafanya hivyo kila baada ya miezi 6 tutaendelea kutoa dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi 2019 majosho yaliyopo nchini ni 2533, yanayofanya kazi ni 1486 tu, mabovu ni 1047. Mahitaji ya awali ya majosho nchini ni 3788 na hivyo kufanya upungufu wa majosho 1255. Wizara itaendelea kufanya tathmini ya mahitaji halisi ya majosho nchini na kuendelea kushirikiana na halmashauri katika kujenga majosho mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2017 2018 2019 Wizara inakarabati majosho 161 kwa gharama ya shilingi milioni 235.11 katika mikoa 20. Ukiangalia kiambatisho cha 15 utaona maeneo hayo ambayo tunaenda ukarabati majosho, na hili ni zoezi la sasa kuishia Juni. Majosho hayo 161 yawe yamekwisha kukarabatiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri nazo zimekwisha kukarabati mpaka sasa hivi majosho 151 na tunazipongeza. Wizara inazitaka halmashauri zote nchini kutekeleza agizo la Chato la kukarabati majosho yote nchini ifikapo Juni 2019. Halmashauri zote nchini ambazo hazitatekeleza agizo hili zitanyang'anywa mamlaka ya kukusanya mapato yatokanayo na mifugo na mazao yake. Vile vile jumla ya kamati 847 za kusimamia majosho zimeundwa ambazo pia zimefungua akaunti kwa ajili ya kusimamia majosho hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili 2019 jumla ya lita 518,406 za dawa za vimiminika vya kuogesha mifugo zenye thamani ya shilingi bilioni 15.9 ziliingizwa nchini na nyingine zilizalishwa hapa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2018/2019 Wizara inaendelea kutekeleza mkakati wa kutokomeza magonjwa 11 yenye asili kijamii na kiuchumi. Jumla ya chanjo na dozi 301 milioni ziliingia sokoni kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa hayo. Kati ya dozi hizo zimetajwa kwenye mgawanyiko, mnaweza kufuatilia kwenye hotuba yangu kama ambavyo ilivyoandikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2019/2020 Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania TVRA imepanga kuzalisha dozi milioni 111 chanjo za mifugo ikiwa ni pamoja na dozi milioni 100 chanjo ya mdondo ya Timavec 12, lakini vile vile chanjo ya CBP milioni 5, chanjo ya Kimeta milioni 3 na chanjo ya Chambavu milioni 3. Aidha, wakala inapanga kuanza majaribio ya kuzalisha chanjo dhidi ya magonjwa ya sotoka, yani mbuzi na kondoo CBPP, chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa na chanjo ya mapele ya ngozi. Hizi zote zitaanza kuzalishwa na taasisi yetu, na kwa sasa tulikuwa tunaagiza kutoka nje, lakini kufikia muda nilioutaja hizi zote zitazalishwa na taasisi yetu ya TVI hapa hapa nchini, na hivyo tutaokoa fedha za kigeni ambazo zilizokuwa zinatumika kuagiza chanjo hizi nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018/19 Wizara kupitia Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI imefanya tafiti 8 vituoni na kwa wafugaji kwa lengo la kuboresha mbali ya ng'ombe za maziwa na nyama, kuku, mbuzi na kondoo, uzalishaji wa punda, malisho bora na vyakula vya mifugo. Aidha, utaratibu wa kununua vifaa vya maabara vya viinitete iliyopo TALIRI Mpwapwa yenye thamani ya shilingi milioni 189 kupitia mradi wa uhawilishaji wa viinitete, yani Multiple Evolution and Embryo Transfer MOET, uliofadhiliwa na serikali ya Tanzania kupitia COSTECH unaendelea. Manufaa yatakayopatikana kwa hapa kuwezesha ng'ombe jike moja kuzalisha viinitete 8 mpaka 450, lakini kuzalisha, kuhifadhi na kufungasha viinitete kwa ajili ya uhimilishaji na uhawilishaji. Na tatu, kuongeza kasi ya uzalishaji wa mifugo nchini hasa mitamba na madume kwa ajili ya maziwa na nyama, ndama 50 kwa ng'ombe mmoja. Mradi wa MOET unatarajiwa kuanza kufanya kazi Julai wa mwaka wa 2019 hapa Mpwapwa, na ni mradi wa kipekee ambao unaifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuwa na mradi huo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji katika sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019, 2018, 2019 serikali kupitia wizara imeweka mazingira wezeshi katika ujenzi wa viwanda vya utengenezaji wa chanjo na uchakataji wa mifugo na mazao yake. Uwekezaji huu umefanywa katika miradi ifuatayo. Moja, ujenzi wa jengo la kuzalisha chanjo za aina ya bakteria katika kiwanda cha serikali cha Kibaha TVI. Gharama ya jengo hilo ni shilingi milioni 666. Jengo hili linatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 30 Juni mwaka wa 2019. Pili, ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuzalisha chanjo ya mifugo yani Hester Bioscience African Limited cha Kibaha. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuzalisha chanjo 27 zinazoagizwa kutoka nje kwa sasa. Gharama ya uwekezaji katika kiwanda hicho ni dola za Marekani milioni 18 sawa na shilingi bilioni 41. Zinatarajia kuanza uzalishaji wa chanjo Februari mwaka 2020. Tatu, kiwanda cha Tan Choice kiko Kibaha. Kiwanda hiki kinachojengwa ambacho kinaonekana pale kina uwezo wa kuchakata ng'ombe 1000 kwa siku na mbuzi 4500 kwa siku, na uwekezaji wake ni dola milioni 5.5 sawa na bilioni 12.5, na kinatarajia kuanza kazi Septemba mwaka 2019 na kitaweza pia kutoa ajira 500. Kiwanda kingine ni cha Elia Food and kiwanda cha tano ni Elia Food and Overseas Limited kinachojengwa Longido sasa hivi chenye uwezo wa kuchakata ng'ombe 400 kwa siku na mbuzi chenye uwezo wa kuchakata ng'ombe 500 kwa siku na mbuzi 2000 kwa siku. Ujenzi wake utagharimu milioni 5 sawa na bilioni 11.3. Kiwanda hiki kitaanza kazi na chenyewe Septemba mwaka 2019 na kinategemea kutoa ajira ya zaidi ya watu 200. Kiwanda kingine ni cha Galaxy cha sita ni kiwanda cha Galaxy Food and Beverage Limited cha Arusha kitakachokuwa na uwezo wa kusindika maziwa yenye uwezo wa kusindika maziwa lita 75,000 tena katika kiwango cha UHT kwa siku. Kitaajiri wafanyakazi zaidi ya 30, lakini gharama ya uwekezaji wa kiwanda hicho ni milioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 5.5. Kiwanda hiki tayari kimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona viwanda vikubwa kama hivyo vinavyojengwa kwa muda mfupi huu wa serikali ya awamu ya tano. Na huyo ndio John Pombe Joseph Magufuli. Mifugo ya Tanzania kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi baada ya kukosa soko, leo sasa inaenda kugombaniwa na viwanda kwa kujengewa viwanda vingi sana nchini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, NARCO imesaini hati ya makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa Integrated Rural Development Project ERDP katika lanchi ya Ruvu na kampuni ya National Egyptian Company for African Investment NECAI kwa ajili ya uwekezaji mkubwa utakaogharimu dola za Marekani milioni 50 sawa na bilioni 111. Mradi wa ujenzi wa machinjio makuu, mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa ambao utaweza kuchinja ng'ombe zaidi ya 1500 kwa siku na kondoo na mbuzi 4500 kwa siku, na utakuwa unaendeshwa kwa shifti 8. Lakini kiwanda hicho unaingiza ng'ombe asubuhi na unaingiza ng'ombe asubuhi, jioni unakinga makopo ya nyama na ngozi na jioni unakinga kiatu na makopo ya nyama. Lakini kiwanda kingine ni kile cha kupitia mfuko wa jamii wa PSCF tumepanua kiwanda cha kuzalisha bidhaa za ngozi cha gereza la Karanga ili kiweze kuongeza uzalishaji kutoka jonzi 150 hadi jonzi 400. Hii inayo kazi inaendelea.
Sasa viko viwanda vingi vinavyoendelea kujengwa. Uwekezaji huu utaondoa changamoto zilizoko hivi sasa za wafugaji kutangatanga kutafuta masoko ya mifugo, kukosa bei nzuri, kupoteza fedha nyingi za kigeni kuagiza mazao ya mifugo kutoka nje ya nchi, kupoteza ajira, kupoteza mapato ya serikali. Na katika mwaka wa fedha wa 1919 2019 2020 wizara itaendelea kuhamasisha na kusimamia uwekezaji kutoka sekta ya mifugo ili kuweze kuwekeza na mazao yetu yaendelee kupata thamani. Sasa hiyo ilikuwa ni biashara na uchumi wa mifugo. Sasa tunaingia sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi. Sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta za kiuchumi ambazo ni muhimu sana katika kuondoa umaskini na kukuza uchumi. Kwa ujumla, sekta hii ina mchango mkubwa katika kuwapatia wananchi ajira, chakula, lishe, kipato na fedha za kigeni. Katika mwaka 2018, sekta ya uvuvi ilichangia asilimia 1.71 katika pato la taifa na imekuwa kwa asilimia 9.2. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za tafiti zilizofanywa katika vipindi tofauti tofauti katika mwaka 2018 2019 zinaonyesha kwamba kiasi cha samaki kilichopo katika maji yetu ya Tanzania ni kilo bilioni 2.8 kwa mtawanyo ufuatao: Ziwa Victoria kilo bilioni 2.2, Ziwa Tanganyika kilo milioni 297 na Ziwa Tanganyika kilo milioni 168 na maji mengine, lakini Bahari ya Hindi pia kilo milioni 100. Kiambatisho kimeonyeshwa. Jumla ya wavuvi wanaoendelea kuvua ni 202,053 wanaotumia vyombo vya ambao wanatumia jumla ya vyombo vya uvuvi 58,930 au wanashiriki moja kwa moja katika shughuli za uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi ambapo moja kwenye shughuli za uvuvi, nguvu hii ya uvuvi imewezesha kuvunwa kwa tani 389,459.4 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 1.18. Kwa hiyo kuishia Mei tulikuwa tumefikisha mavuno yenye thamani ya trilioni 1.83. Kati ya tani zilizovunwa mwaka 2018 2019, tani 333,782.32 ambao sawa na asilimia 85.7 ni kutoka maji ya baridi na tani 55,677.08 ambao ni asilimia 14.3 ni kutoka maji ya bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2017-18 ukuzaji wa viumbe maji, wakuzaji viumbe maji 26,474 walishiriki moja kwa moja kwenye shughuli za ukuzaji viumbe maji na kuzalisha jumla ya tani 18,073.6. Kati ya tani hizo, tani 16,288 ni za samaki, tani 336.4 ni za kambamiti na tani 1449 ni za mwani na tani 0.2 ni za kaa pamoja na vipande 395 vya lulu. Aidha, jumla ya vifaranga vya samaki 17,301 17 milioni 301 na 76 vilizalishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto zilizopo katika sekta ya uvuvi, wizara imeandaa na kutekeleza mkakati mbalimbali ikiwemo mapitio ya sheria ya uvuvi na kuandaa sheria mpya ya kuendeleza ukuzaji viumbe maji, mkakati wa usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi nchini, mkakati wa kujenga na kuboresha miundombinu ya uvuvi, mkakati wa kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO, mkakati wa kuendeleza tasnia ya ukuzaji viumbe maji, mkakati wa kusimamia samaki aina ya jodari, kuanzishwa kwa dawati la sekta binafsi ambapo usimamizi wa samaki mpango wa usimamizi wa samaki unaopatikana katika tabaka la juu la maji, usimamizi wa uvuvi wa kamba miti, kusimamia rasilimali za pweza. Pia wizara inafanya mapitio kabambe ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi Tanzania, yani Tanzania Fisheries Masters Plan. Mheshimiwa Mwenyekiti, makusanyo ya maduhuli tena upande wa sekta ya uvuvi. Kwa mwaka wa fedha 2017/2018, wizara kupitia sekta ya uvuvi ilitarajia kukusanya shilingi bilioni 21.5. Hadi kufikia tarehe 15 Mei, kabla ya mwaka hata kuisha, wizara imeshakusanya bilioni 30.3, sawa na asilimia 148, sawa na asilimia 148.8 kwa lengo la kukusanya la lengo ya lengo zilikusanywa kutoka sekta ya uvuvi. Mchoro unaonyesha pale jinsi mgawanyo wa mapato ambavyo ulivyokusanywa katika maeneo mbalimbali. Wako watu wanaweza kusema, lakini ukiangalia mchanganuo pale unazungumza vyanzo hivyo vya mapato vimetoka wapi. Katika mwaka ujao huu wa fedha, wizara imepangiwa kukusanya katika fungu la 64 imepangiwa kukusanya bilioni 32.45. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya vipaumbele katika mpango wa bajeti wa mwaka 2019 2018 2019 na katika mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2019 2020. Katika mwaka 2019 2020, wizara imeainisha maeneo ya vipaumbele katika mpango wa bajeti wa wizara kupitia sekta ya uvuvi, fungu la 64. Utekelezaji wake utafanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi inachangia kikamilifu katika kufikisha nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda. Maeneo hayo ya vipaumbele yameainishwa katika kitabu cha hotuba yangu ukurasa wa 36. Sheria. Katika kuhakikisha kwamba sheria inayosimamia sekta ya uvuvi inakidhi mahitaji yaliyopo kwa sasa, wizara imeamua kuifumua sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2000, sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009, ambapo itazaliwa sheria mpya ya uvuvi na sheria mpya ya ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018 2019 wizara imefanya marekebisho ya dharura ya baadhi ya kanuni za uvuvi za mwaka 2009 ili kuliwezesha taifa kunufaika na rasilimali za uvuvi. Miongoni mwa marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Moja, matumizi ya nyavu ya milimita 8 badala ya milimita, matumizi ya nyavu milimita 8 badala ya milimita 10 kwa uvuvi wa dagaa katika ukanda wa bahari. Na pili, matumizi ya nyavu za makila zenye ukubwa wa macho kuanzia inchi 7 badala ya inchi 6. Tatu, uvunaji wa kaa kutoka gramu 500 hadi gramu 450. Kuondoa ukomo wa urefu wa sentimita 85 kwa samaki aina ya sangara. Tano, matumizi ya leseni moja kwa kila eneo la maji ya uvuvi badala ya kila halmashauri kutoa leseni yake. Marekebisho haya yameainishwa katika GN namba 388 383 ya tarehe 10 Mei mwaka 2019. Kiambatanisho namba 20 kinaeleza. Marekebisho haya yameiwezesha serikali kutekeleza yafuatayo. Marekebisho haya yanaiwezesha serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, serikali kuruhusu kuvua dagaa aina ya mchele kwa kutumia nyavu milimita 8 ambao walikuwa hawawezi kuvuliwa kwa kutumia nyavu milimita 10 zilizokuwa kwa mujibu wa kanuni za uvuvi za mwaka 2009 za ukanda wa pwani ya Hindi. Na sasa hivi ninavyozungumza, wavuvi wa ukanda wa pwani wanaweza kuanza kuvua kwa kutumia milimita 8 sasa, kwa sababu kanuni tayari zimekwisha kurekebishwa. Lakini serikali kuruhusu kuvua samaki aina ya sangara wenye urefu wa zaidi ya sentimita 85 katika ziwa Victoria. Na sasa hivi wavuvi wanaonisikiliza na wengine ambao wako majini sasa hivi ni ruhusa kuvua samaki aina ya sangara zaidi ya sentimita 85 na kanuni imekwisha kurekebishwa. Serikali kuruhusu kuvua kaa wenye uzito wa gramu 450 badala ya gramu 500 waliokuwepo. Kuanzia sasa wanaweza kuendelea. Lakini mwisho ni serikali kuondoa usumbufu Wa wananchi kusaka leseni la uvuvi kwa kila halmashauri. Sasa hivi watakata leseni kwa eneo la maji husika. Kwa maana kama ni ukanda wa, kama ni bahari ya Hindi, basi unakata ya bahari ya Hindi utaenda halmashauri zote. Kama ni ziwa Victoria utakata leseni ya ziwa Victoria utaenda halmashauri zote. Na GN 383 inayazungumza haya. Kwa hiyo endeleeni kutekeleza kuanzia sasa, kwa sababu tayari maamuzi yamekwisha kufanyika. Pato cha wavuvi yataongeza malighafi za viwanda, yatavutia uwekezaji mpya, yatadhibiti utoroshaji wa mazao ya uvuvi na kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kusimamia uvunaji wa matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi nchini. Hadi kufikia Machi 2019, jumla ya tani 389,459.4 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 1.83 zilivunwa ikilinganishwa na tani 376,352.72 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.3 zilizovunwa katika mwaka uliopita wa fedha. Na ukiangalia pale mapato yetu yamekuwa, mavuno yetu na mapato yetu yamekuwa yakiongezeka kila mwaka wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia mwezi wa Machi 2019, tani 38,144.72 za mazao ya uvuvi na samaki hai wa mapambo 46,098 wenye thamani ya bilioni 491.19 waliuzwa nje ya nchi ikilinganishwa na tani 34,425.56 za mazao ya uvuvi na samaki hai wa mapambo 101,110 wenye thamani ya shilingi bilioni 402.57 waliouzwa katika kipindi cha mwaka wa 2018. Hadi kufikia Machi 2019, mauzo yameliingizia taifa mrahaba wa bilioni 15.63. Hii rekodi haijawahi kufikiwa katika vipindi vyote ikilinganishwa na kiasi cha bilioni 9.5 tu katika kipindi cha miaka ya nyuma iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Machi 2019, jumla ya tani 7760.12 za samaki zenye thamani ya shilingi bilioni 15.34 zimeingizwa nchini ikilinganishwa na tani 23,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 46.98 zilizoingizwa katika miaka iliyopita. Kwa hiyo uingizaji wa samaki kutoka nje hadi sasa umepungua kwa asilimia 67.4 tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi. Wizara katika mwaka 2018/2019 Wizara imeandaa na kutekeleza mkakati wa usimamizi wa udhibiti wa rasilimali za uvuvi nchini. Mkakati huu unalenga kuongeza ufanisi na usimamizi, ulinzi na utekelezaji na uhifadhi wa rasilimali za uvuvi na mazingira yake, pamoja na udhibiti wa uvuvi na biashara haramu ya mazao ya uvuvi. Katika kutekeleza mkakati huu, wizara imeanzisha kanda kuu tatu za usimamizi wa udhibiti wa rasilimali za uvuvi: kanda ya Ziwa Victoria, kanda ya Ziwa Tanganyika, kanda ya Pwani. Aidha, wizara imeanzisha kanda ndogo mbili za Ukerewe na Sengerema ili na kuimarisha vituo vyote 27 vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi kote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya operesheni hizo ni kukamatwa kwa zana haramu mbalimbali zikiwemo nyavu za makila 168,701, 708, makokoro 3715, nyavu za timba 15,915, nyavu za dagaa 9,068, kamba za kokoro zenye urefu wa mita 525,788, ndoano 568,958, mitumbwi boti 2291, pia samaki wazazi 8900 kilo 8958, samaki wachanga kayabo kilo 110,000, kilo 110,181, mabondo kilo 634 01, magari 4489, pikipiki 374, mitungi ya gesi 236 na watuhumiwa 4710 4713. Kati ya watuhumiwa hao wako viongozi 17. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imekamata jumla ya tani 11 za samaki walioingizwa nchini bila nyaraka, bila leseni, bila vibali. Samaki hao walipatikana wakiwa na viambata vya sumu.
Baada ya kufanyiwa uchunguzi ambapo samaki wote waliteketezwa kutokana na kutokidhi viwango vya ubora, na hapo inaonekana wanateketezwa. Vile vile jumla ya raia wa kigeni 203 walikamatwa wakijihusisha na shughuli za uvuvi na biashara ya mazao ya uvuvi kinyume cha sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Operation Sangara ya mwaka 2018 awamu ya pili iliyofanyika mwaka 2017, mengi yametokea, ambapo pia aliyekuwepo ambaye alikamatwa 2017-18 katika ukanda wa Ziwa Victoria, mvuvi maarufu ambaye alikamatwa na kikosi cha operation wilaya ya Sengerema kwa kosa la kukutwa na nyavu, kwa kosa la kukutwa na vipande vya nyavu 24,000 na ndoano haramu milioni 1,547,000 na mabunda 6 ya makokoro, ambapo alipigwa faini na wizara yangu ya milioni 40 na yeye kukata rufaa. Mahakama ikaenda kumpiga faini ya milioni 306 ambapo alilipa na kuachiwa huru na kuiomba radhi serikali na kumwomba radhi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa makosa aliyoyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi yamefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, imeonyesha pale uzalishaji wa vifaranga na vitu vingine, ubora na usalama wa mazao umeonyeshwa, lakini utafiti baada ya zoezi hili kubwa la operation kufanyika katika kuangalia wingi wa samaki Ziwa Victoria kwa kutumia teknolojia hydroacoustic survey, TAFIRI kwa kushirikiana na taasisi zingine za Kenya Marine na Fisheries Research Institute za Kenya, lakini National Fisheries Resource Research Institute ya Uganda. Utafiti uliofanyika Septemba hadi Oktoba ilionyesha uwepo wa ongezeko la samaki kwenye ziwa letu la Ziwa Victoria. Ongezeko la samaki kutoka tani 417,937 mwaka 2019 hadi kufikia tani 553,770 mwaka 2018. Sangara chini ya sentimita 50 wamepungua kutoka asilimia 96 hadi asilimia 62.8 kwa sasa. Sangara wa kuanzia sentimita 50 hadi 85 wameongezeka kutoka asilimia 3.3 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 32 mwaka 2018. Sangara waliokuwa na sentimita 85 wameongezeka kutoka asilimia 0.4 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2018. Kwa hiyo mtaona wastani wa urefu wa sangara umeongezeka kutoka sentimita 16 mwaka 2017 hadi kufikia sentimita 25 mwaka 2017. Kwa hiyo mtaona ongezeko hilo kubwa la mazao yetu ya samaki yalivyoongezeka baada ya kufanya operation na usimamizi makini katika maji yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi kupitia bajeti hii tunategemea kwenda kutekeleza miradi mbalimbali ili kuboresha miundombinu kwa gharama ya bilioni 1.8 kama ifuatavyo: ujenzi wa maabara ya utafiti wa samaki Temeke shilingi milioni 403 zitatumika. Ujenzi wa maabara TAFIRI shilingi milioni 2.6 zitatumika. Ujenzi wa nyumba ya watumishi MPRU na maeneo mengine. Lakini pia feri, kukarabati soko letu la feri zimetengwa shilingi bilioni 1.667. Tutalitengeneza kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tafico imeanzishwa na inafanya kazi, na sasa jumla ya mali zote tulizozifanyia za Tafico zilizokuwa zinamilikiwa na watu na zingine watu walitaka kujimilikisha zimefikia bilioni 118. Lakini pia shirika letu la Tafico limepata fedha za kuanzia bilioni 4.2 kutoka serikali ya Japani kwa ajili ya kuanza mipango ya kuanza kuendeleza sekta yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, dawati la sekta binafsi ambalo limeongelea mafanikio makubwa. Wizara imeanzisha dawati la sekta binafsi lililozinduliwa rasmi Oktoba mwaka wa 2018 ili kufuatilia kwa karibu changamoto zinazokabili sekta binafsi, sekta ya mifugo na uvuvi, na kuzitafutia ufumbuzi na kuongeza uwekezaji.
Uchangiaji kwenye pato la taifa kwa ajili ya kufikia azma ya serikali ya awamu ya tano kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Mafanikio ya dawati hili ni pamoja na kukirejesha kiwanda cha Azam kilichokuwa sasa kinatarajia kufungwa, sasa kimeweza kuendesha biashara yake baada ya kupewa unafuu wa tozo badala ya 2000 kuwa shilingi 2000 kuwa shilingi 250. Kiwanda hiki kiko Zanzibar. Dawati la sekta binafsi limeunganisha wawekezaji mbalimbali nchini na limefanya mambo mengi mbalimbali nchini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mtambuka. Gawio la serikali katika mwaka wa 2018/2019, taasisi, bodi na wakala zilizopo chini ya wizara zimeshalipa tayari gawio la serikali za mwaka huu zaidi ya milioni 520. Kwa mara ya kwanza hazijawahi kulipa. Lakini vile vile mchango wa kijamii, taasisi zote za serikali zilizoko chini ya wizara hii zimeshatoa jumla ya shilingi milioni 411.79 kama mchango wa jamii. Kiwango hiki ni kiwango cha juu sana. Miundo mbalimbali ya kiuchumi inaendelea kuimarishwa. Miundombinu ya kiuchumi mbalimbali imeendelea kuimarishwa. Wizara inayo faraja kubwa sana katika ujenzi wa miundombinu mikubwa ya kiuchumi inayoendelea kujengwa nchini, ikiwemo reli ya kisasa ya mwendokasi SGR, mradi mkubwa wa umeme wa mto Rufiji Stiegler's Gorge, upanuzi wa uwanja wa ndege, ununuzi wa ndege kubwa. Kuboreshwa kwa miundombinu hii pamoja na mambo mengine utachochea uwekezaji katika sekta ya mifugo na uvuvi. Na kwa muktadha huo, wizara yangu inayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya maamuzi mazito haya na sahihi kwa kutekeleza miradi hii mikubwa tena kwa fedha za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi na biashara ya mifugo. Wizara imeendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa. Katika mwaka 2019 mauzo ya ndani ya nchi kwa sekta ya mifugo na uvuvi, nyama, samaki, maziwa, mayai, ngozi na vifaranga yanakadiriwa kufikia trilioni 6.57. Mauzo ya mazao ya mifugo nje ya nchi yamefikia bilioni 508.97. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwezesha hivyo imewezesha purchasing power kwa wananchi kwa kupata nguvu ya kuweza kununua, kulipa kodi mbalimbali za mahitaji yao. Aidha, upande mwingine mazao haya yanapouzwa nje ya nchi huliingizia taifa fedha za kigeni, pia kuokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kuagiza mazao hayo nje ya nchi. Upande wa nguvu kazi, mifugo inachangia asilimia 27 ya nguvu kazi katika kilimo. Hekta 16, hekta milioni 16 zinazozalishwa nchini, hekta 4.3 zinalimwa na ng'ombe kwa kutumia wanyamakazi. Lakini mifugo hii imekuwa ikifanya kazi nyingi ya kusafirisha mazao, kusafirisha vifaa vya ujenzi, vya shule na zahanati, lakini inasafirisha wagonjwa, inasomba maji badala ya kina mama kujitwisha ndoo kichwani, inabeba mifugo, kubeba mizigo mbalimbali. Mifugo kama mbwa imekuwa ikitoa ulinzi. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio, ni mambo rukuki ya faida ya mifugo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Waziri, naomba uende kwenye hitimisho uombe pesa, muda nimekuongeza mwingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimalizie kwa kusema katika mwaka wa fedha 2018 wizara ilipangiwa kukusanya bilioni 40 hadi kufikia tarehe 15 Mei 2019 makusanyo yamefikia bilioni 63.3 ambayo ni sawa na asilimia 158. Lakini pia halmashauri zimeweza kukusanya mapato yanayotokana na mifugo bilioni 26.1. Na kwa kuhitimisha hotuba yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa namna ya pekee niwapongeze sana wafugaji na wavuvi wote kote nchini kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kutunza, kuzalisha na kulinda rasilimali za taifa. Kazi wanazofanya ni nzuri na za heshima, na kwamba wizara yangu itaendelea kusimamia na kuunga mkono juhudi zao. Pia ni washukuru wafanyabiashara, wawekezaji na wadau wote wa sekta ya mifugo na uvuvi kwa dhamira yao njema ya kuendeleza sekta hizi, ambao na wengine wameahidi kutoa mpaka maziwa bure kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, kwa msaada wake wa karibu katika kusimamia kazi za wizara. Aidha, napenda pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Katibu Mkuu Dr. Rashid Adam Tamatama na Katibu Mkuu wa uvuvi na Katibu Mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel mifugo Wakurugenzi wote, watendaji wote wa wizara na taasisi kwa kazi nzuri sana wanazozifanya kwa nia thabiti ya kuleta mageuzi makubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi. Mapambano yanaendelea na kama tulivyokubaliana, saa ni namba tu. Kamwe hatutafungwa na muda wala usiku katika kutekeleza wajibu wetu. Leaders must be willing to sacrifice for the sake of the vision. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa shukrani zangu za dhati za kipekee kwa wananchi wangu wa jimbo la Kisesa ambao wako hapa, ambao muda wote wameendelea kuniunga mkono katika kutekeleza majukumu yangu ya jimbo na kitaifa. Nataka niwahakikishie kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa juhudi, bidii, maarifa na ujasiri mkubwa. Sitajali jua wala mvua katika kuwatumikia. Ni aheri punda aumie, lakini mzigo wa tajiri ufike. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote na hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo. Na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote. Hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo, na kwamba ulinzi wa rasilimali za mifugo na uvuvi utaendelea kuimarishwa. Tunawashukuru sana wadau wote wa maendeleo ya sekta ya mifugo ambao wamechangia kwa hali na mali katika kutufikisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sasa kwenye heshima, naomba kwa heshima kubwa sana, katika mwaka 2019/2020 wizara yangu inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 901 milioni 756 551. Mgawanyo wake fungu la 99 ni bilioni 31 milioni 774 378 elfu sekta ya mifugo. Fungu la 64 sekta ya uvuvi ni bilioni 33 milioni 127 milioni 378 elfu 551. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa kwa kila fungu ni kama ambavyo ilivyoambatishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo huu kama ambavyo nilivyoambatisha kutaja hapa kwamba mishahara ni bilioni 18.87, lakini fedha za kawaida OC milioni bilioni 9.9 na maendeleo bilioni 3, ambayo hii ni kifungu la 99 ndio zinapatikana zile bilioni 31 milioni 774 378 elfu. Lakini sekta ya uvuvi fungu la 64 ambapo matumizi ya kawaida mshahara bilioni 15 milioni 584 elfu 667 elfu, lakini matumizi ya kawaida OC milioni 6 bilioni 6 847 elfu 794 794 ndio inapatikana, na fedha za maendeleo ambayo ni bilioni 14 milioni 694 917,551 ndipo inapopatikana ile jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 126 27 378,551. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za dhati kwako na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba yangu inapatikana pia katika tovuti ya wizara www.mifugo.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imeungwa mkono. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji,